Wa habari, barua yetu kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hatuwezi kuisambaza leo mpaka baada ya katibu mkuu Marekani ameipokea, amethibitisha imefika, na sisi tutaisambaza kwa vyombo vya habari na Watanzania wote kuiona. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana Umoja wa Mataifa, na washukuru wote wakiwemo jeshi la polisi kwa ushirikiano waliotupa leo katika kuwezesha maandamano yetu kuwa ya salama na amani. Kamanda Muliro na wenzake tunawashukuru. Kama kuna jambo la kujifunza leo wamejifunza kwamba Chadema ni watu wema, tunatibuliwa wakituchokoza. Uongo kweli? Natambua yako makundi mengi ya viongozi na taasisi mbalimbali ambazo nje ya Chadema, Sauti ya Tanzania, jukwaa mbalimbali yamejiunga na sisi. Naomba kwa ujumla wote niwapongeze sana kwa hatua mlioionyesha leo, mmeandika historia ya nchi yetu. Mungu awabariki sana. Kauli yangu ya mwisho, nawaomba sasa tutawanyike. Wale viongozi wa kamati kuu, naomba tukutane makao makuu ya Mikocheni kwa kufanya tathmini ya kazi iliyo mbele yetu. Wale wengine wote viongozi wetu wa mikoa, wa majimbo, wa kata na misingi, tunaomba mrejee nyumbani kwenu salama, mpeleke salama, mkakiimarishe chama. Tusubiri maelekezo yanokuja ya chama. Lazima tuitafute haki yetu barabarani, kwa sababu wamekataa kutupa haki yetu mezani. Sawa sawa. Sisi wa Chadema tumekata shauri moja, tuko tayari kuzungumza wakati wowote, lakini tutakuwa tunazungumza wakati tunaandamana. Sawa sawa jamani. Mazungumzo bila kuandamana hatuelewi. Wazungu wanasema we fight while we talk, na sie fight yetu ni maandamano tu. Leo hii ni rasharasha. Kweli wasubiri maandamano yajayo ndio wataijua Chadema ni kauli ya Watanzania. Mungu awabariki sana na mrudi majumbani kwenu salama, tuwachie wenzetu wamalize kazi zao salama. Asanteni sana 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 kwa kuonyesha ushujaa. Shujaa wabariki sana.